Wakenya wametakiwa kuimarisha utalii kwa kuzuru kila pembe ya taifa hili. Akizungumza baada ya kuzuru eneo la kaskazini mashariki mwa Kenya, afisa mkuu wa hazina ya utalii Allan Chenane amesema kuwa eneo hilo lina ukwasi mkubwa wa shughuli za kitalii ingawa halijavumbuliwa na kutembelewa na watalii kama inavyohitajika. Hamza Yusuf anakupasha mengi kuhusu vivutio vya Wajir na Garissa.
Kaunti ya Garissa ni eneo la kaskazini mashariki na kwa ujumla limekuwa likinasibishwa na taarifa za kuvunja moyo, lakini usilojua ni kwamba hapa pana mengi ya kujivunia haswa katika safu ya utalii. Mbali na eneo hili kujivunia wanyama wa msitu kama vile ndovu, mbuni, miongoni mwa wanyama wengine wa pori, hata wao wanasema wanaweza kuwatambuiza watalii kupitia tamaduni zao. Na hapa jamii hii ilijumuika kuonyesha densi inayojulikana helo kama umaarufu wa jamii ya wafugaji. Ni mchezo uliokuwepo tangu jadi, sana sana enzi za kale, na hapa watacheza wawili wawili, na mara nyingi atakayeshinda ndiyo gwiji wa siku hiyo. Eneo hili la mkoa wa kaskazini mashariki hujivunia mandhari kama haya. Kwa mfano, maji haya yanapatikana kaunti ya Wajir inayojulikana kama Yahuda. Yalikuwepo zaidi ya karne moja na hayakauki hata kiangazi kikiwepo.
Pesa kuja mashinani yenyewe inaongeza uwajibikaji kwa sababu hakuna siri huku.
Akizungumza, afisa mkuu wa hazina ya utalii Allan Chenane aliwahakikishia wenyeji kwamba watahamasisha Wakenya kuhusu utalii kwenye eneo hili.
They have preserved their culture more than even the Maasais, who are known to preserve culture. Garissa is very, very safe. It is very, very safe, and we are appealing to any tourist who wants to enjoy what is in North Africa by the Bedouins. You know, people go to see the desert rides and all this to feast Garissa.
Ziara hii itaendelea katika kaunti zote za humu nchini. Hamza Yusuf, KTN Leo, Garissa.